Tumeweza kupata mafanikio ambayo yameweza kutufikisha katika malengo kwa msimu huo uliopita. Pia niseme pia umekuwa mzuri kwa baadhi pia wachezaji. Kama ukiangalia pia leo mchezaji bora ametokea katika klabu yetu. Ni kitu kimoja hapo tunajivunia kama klabu, tunajivunia kama sisi wachezaji. Tunaona kwa kazi tulioifanya kwa msimu ilikuwa ni kazi nzuri, ndio maana hata mwenzetu kaweza kupata mafanikio kama haya. Niweze kwanza kumpongeza pia kwa juhudi zake, bila juhudi zake asingeweza kufikia katika hichi leo alichokipata. Kwa hiyo kikubwa naamini timu tulikopo tuna timu nzuri ambayo tuko timu muda wote, tuko ndani ya uwanja na nje ya uwanja, ndio kimeweza kutupa mafanikio yote.
John Bocco kama John Bocco, msimu huu wake ulikuwa na changamoto zipi? Na tujamuona kwenye tuzo kwenye msimu huu ukiachilia mbali kuingia kwenye first 11 ya msimu.
Changamoto hazikosi, changamoto ni sehemu ya maisha yetu, lakini kwa ujumla namshukuru Mungu kuweza kumaliza msimu wangu huu mimi binafsi salama na kwa manufaa nikisema kwa klabu yangu. Kwa hiyo hicho ndo nachojivunia mimi kama mchezaji. Mengine tuseme ni Mungu tu anapanga, na niwashukuru tu wachezaji wenzangu kwa juhudi waliweza kuzifanya toka mwanzo wa msimu na kuweza kutimiza malengo ya klabu yetu kwa msimu uliopita.
Lolote kwa wapenzi wa John Bocco na wapenzi wa Simba kwa ujumla, msimu mpya unaanza tarehe 6 mwezi ujao.
Kwanza niwashukuru mashabiki wetu, niwashukuru sana kwa jitihada. Haya mafanikio yote ninayozungumzia sasa hivi ya msimu uliopita, naamini wao ni moja sababu kubwa sana ya sisi kuweza kufunga tuliojiwekea. Naamini na wao walikuwepo ni sehemu ya kuwasupport ili sisi tuweze kufikia malengo haya. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki wetu, niseme wajiandae tena ili tuweze kufanya zaidi ya msimu huu.